Nao karibu.
Mi nadhani Marioo hana wazazi pengine. Mi mamake wa hiari nitakuwa, lakini pengine mama na baba hawapo, na kama mama yake na baba yake wapo, sidhani kama wanapendezewa na kitu kile. Sidhani awe na mahusiano na mwanamke ambaye mama yake anatembea vile kama yuko bichi kweli. Kama mama, alafu mama mkwe, unajua mama mkwe heshima kubwa sana.
Mama mkwe
Zamani ukiambiwa mama mkwe, mama mkwe yani ni mama yako. Sasa mama yako unaweza kumuona vile, sasa si wanaweza kupakatana wale. Kwa hiyo pale anaweza kucheza, akamshika kiuno mama mkwe wake, kavaa kile kichupi na kile kisidiria, sio vibaya kwao. Sema kweli, mi nimwambie Marioo aangalie mbele, aangalie mbele kazi yake. Kama anamtaka Paula, basi waishi wao peke yao nje ya yule mama mkwe.
asimweke karibu Kajala.
Asiyekwe karibu na mama mkwe, mama yake yani. Ye mama mkwe asiwe naye karibu, afanye kama yeye akifanya mapati yake manini yake, mama mkwe asimuite. Ye afanye ya kwake na yule mwanamke wake na hawara wake afanye pamoja, lakini mama mkwe iwe kuna mipaka fulani. Na lazima mtoto wa kiume na wa kike kama vile mama na mtoto wawe na mipaka. Yule mkwe wake ye analala na yule binti, alafu anaonaje vitu kama vile vya mama eh? Jamani, dunia imekwisha, dunia imekwisha, yani dunia iko kichwani sasa hivi.
Lakini Kajala mwenyewe ametoa kauli kwamba huwa hajali maneno ambayo yanayozungumza kwa sababu mwisho wa siku hayamsaidii kitu.
Muongo anajali sana, asingesema, asingesema. Anajali vizuri, comment zinamuumiza vizuri. Unajua comment sio lazima usome wewe, si utaambiwa na watu. Watu pia watakuja watakwambia fulani kasema hivi, kuna comment hii na hii itakuumiza ndani ya moyo wake, tukimpasua inamuuma. Inamuuma, lakini unajua watu wanajikaza eh? Anajitoa fahamu, kajizima fuse, yani kaizima fuse pia, ili mradi tu yake yamuendee. Na usikute anafanya vile pia na yeye hayuko sawa.
Ni yale ya tunarudi kwenye afya ya akili.
Yale yale, hayuko sawa. Hayuko sawa kabisa. Yaani nasema ukweli hayuko sawa. Kwa sababu ukimwangalia sura yake unajua kabisa yule anahitaji mtu wa karibu yake akae naye, akae nadhani jela kulimdhuru. Jela kulimdhuru. Hayuko sawa kweli kabisa.
Na inawezekana haoni athari kwa sasa hivi kwenye haya maisha yeye na mtoto wake.
Hayuko sawa. Unajua athari ya kitu huwezi kuiona sasa hivi, utakuja kuiona baadaye. Umri ukishakuwa mkubwa, pale mikojo inakutoka kila kitu, ndio pale majuto ya Firauni unapojuta, unasema ya laiti mimi ningejua nisingefanya kitu kile. Pale ndo unaona athari zake, na athari mbaya unakuja kupata heart attack, unakuja kupooza. Watu wanaanza kukwambia wewe si ndio ulikuwa unakaa hivi unakaa hivi, sasa kaa hivyo. Kama ndio wajukuu wanakuja wanakusimanga, wanakwambia si ulikuwa unavaa vidini vinini, aya inuka sasa uvae vidude vyako. Nilishawahi kuona kwa macho yangu, kuna bibi mmoja, Mungu amsamehe akhera aliko, alikuwa na mambo ya ajabu sana. Alikuwa na mambo ya ajabu ajabu, anaruka mwanga alikuwa yani hivyo. Basi baadaye alikuja kwa watoto wajukuu zake, wallahi na hapa walikuwa wanamvua nguo, anatembea kama vile kwenye korido nyumba vyumba sita, anataka kwenda chooni anatembea na gongo. Basi wanakuja wajukuu zake, kwa hiyo wanaivua ile nguo, wanakanga kama litenge fulani, wanamvua na alafu wanampiga fimbo. Yani vitu vibaya vibaya, ndio athari ya kufanya vitu vibaya vya mwanzo, baadaye ndio vinakupelekea hivyo. Tumuogope Mwenyezi Mungu, ana malipo yake makali makali sana.
Kwa Kajala anaweza asione shida sasa hivi lakini ikamwathiri sana.
Yani anaweza asione shida. Mimi namuomba kama ni kanisani aende kanisani, bora angefanya, angekuwa anashika Biblia anaenda zake kanisani kuliko vile anavyofanya, sio vizuri. Hata babake na mamake unadhani watapendezewa? Watajisikia vibaya. Wao ni binadamu, wamezaa yule mtoto hivyo, hawajamtungua juu ya mti, wamemzaa, wanaumia wazazi, lakini hawana la kusema. Na wazazi wetu wa siku hizi wengi wao kauli ziko kwa watoto kuliko wao wenyewe. Lakini maumivu yapo, atakuja kuyaona baadaye. Sio sasa hivi. Pale ndo unaona athari zake, na athari mbaya unakuja kupata heart attack, unakuja kupooza. Watu wanaanza kukwambia wewe si ndio ulikuwa unakaa hivi unakaa hivi, sasa kaa hivyo.
Kama ndo wajukuu wanakuja wanakusimanga, wanakwambia si ulikuwa unavaa vinini vinini, aya inuka sasa uvae vidude vyako.
Tulizungumza na tukaongea tulioongea kuhusu tendo la ndoa.
Ndiyo.
Mwanamke kukaa mwaka mzima bila kufanya tendo la ndoa ni kawaida? Ukanijibu sio kawaida, labda awe kidogo ana mapungufu ya akili, labda awe chizi kidogo.
Kawaida. Yaani nilisema labda chizi. Kwa
Comment zimekuwa tofauti, watu wanaona kwamba pengine wewe ndo huwezi, lakini wao wanaweza, wanawake wengi kukaa mwaka mzima bila kushiriki tendo la ndoa.
Ndio maana nikasema machizi. Kwa sababu gani? Uchizi sio lazima uchizi uchukulie wewe uko mzima unavaa nguo unakula nini. Uchizi ni ile ambayo hata asubuhi umeamka umeanza kununa tu. Unakinunia hata kikombe, basi wewe tayari chizi. Mtu anakusalimia unaanza, "He, imekuwaje tena? Unataka nini kwani?" Uchizi tayari. Uchizi unaweza ukajikasirikia wewe mwenyewe, unaweza hata ukasikia simu inaita, he, huyo fulani tayari kashapiga. Sitaki kumpokelea simu, tayari uchizi. Hebu niambie, mtu unakaa uko nje miaka 7 hujakutana na mumeo. Wewe sio chizi kweli? Ndio unakuta wale mabinti ambao wako huko pengine Arabuni, wako wanafanya kazi huko nini, mtu amekaa miaka 3, basi pengine kama sio chizi, basi we kama unajitoa kwa finger type. Anatembeza finger.
Finger type ile.
Anajimaliza. Anajimaliza kwa finger, lazima itakuwa. Finger type imetembea. Kama huna uchizi miaka 7, mwaka mmoja umepitisha finger type. Mimi nakwambia kweli.
Lakini bila mwanaume, bila finger type kwa miaka 3 mwanamke hawezi.
We mawe. Mawe. Bila hivyo vitu au maji ya moto. Umejimaliza kwa maji ya moto, mtoto wangu mzuri. Utakuwa mkajimaliza. Lakini ukae mwaka mmoja, mtoto wangu mzuri. Unakula, unalala, unavaa, unatembea, unatoka jasho. Kwanza virutubisho unavyo ndani ya mwili. Wewe finger type inakuhusu. Kaitembeza huyo. Yani wale ambao wanaosema, oh, labda wewe nyinyi finger type mmezitembeza, itakuwa ni yani, unajua upungufu wa akili sio tu ile kusema kwako vile kwa oh, mimi mwaka mzima naweza kukaa, mimi miaka 7 tayari uchizi. Mtu unajua chizi hajijui mpaka mwenzie ndo anajua kama yule chizi. Sasa tukisemea uchizi wa tendo la ndoa, tendo la ndoa ni vitu ambavyo viko ndani ya mwili, vinataka kutoka, ile ule uchizi ukutoke. Unajua unaweza ukajiona we mzima, mara ukajiona leo umenyong'onyewa, mara mwili wa moto, tayari vitu vishapanda, vinataka kutolewa. Sasa utapata wapi kutoa? Hakuna wa kukutoa, ndo unaenda kujitembeza.
Finger type.
Ndio, anatembeza ta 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 ta, anabaya ABCD mpaka kimaliza XYZ. Mchezo umekwisha.
Changamoto, lakini kukaa ile bila hizo finger type bila nini haiwezekani.
Sana. Yani no way, no way, hawawezi. Hakuna hasa dunia sasa hivi, labda mtu hata awe na dini sana. Bwana, usisikie kitu hamu ya tendo la ndoa. Mwenyezi Mungu ndio maana alisema tuolewe na kuoana. Alisema hivyo kwa sababu gani? Mtu ukishabalege tu unatakiwa uolewe. Sasa hebu niambie wewe mwanamke, wewe si balege tena, baleguna.
Umeshabale miaka 15 iliyopita hujawahi.
Eti afu unajiita wewe eti unasema hujawahi. Nakwambia hao finger zinawatembea. Ndio, ndo vile vile ninavyosema mimi.
Inawezekana mwanaume hajakutana naye, lakini kuna namna ana
Anaweza kuwa hajakutana na mwanamme, na ndio maana watoto wangu wazuri wengi sasa hivi hawana virgin, hawana bikra, kwa sababu wanazitoa wenyewe. Unakuta mtoto wa kike umemkuta, unasema huyu mtoto vipi? Kumbe wanaziondoa wenyewe kwa vile kwa sasa hivi wanaangalia hizi picha mbaya mbaya, wanahamasika, wanaingia kwenye ushawishi tofauti tofauti. Unakuta mtoto anafanya hivyo vitu, anajibomoa mwenyewe. Mwisho wa siku, oh, imeliwa na mwezi, imeganda, unataka upige, unageuzwa mto, labda imeganda huku, imeganda huku, inapigwa, imeganda. Mtu kaingia, imeganda, nilikuwa nayo, imeruka.
Imeganda.
Imerukia wapi?
Imeruka.
Ndio katembeza.
Kumbe huwa wapo ambao wanatokewa na hayo matukio ya kusema bikra imeruka, yani hajakutana na mwanaume na nini, lakini bikra haipo na wanasema imeruka.
Utasikia nilikuwa nacheza netball. Kwa hiyo msamba nimeruka nayo imeruka.
Imeondoka.
Ndio, imeruka.
Mama Love bwana, last time tuliongea mengi sana kwenye interview ambayo tulifanya, lakini kubwa pia ulimshauri mwanao Marioo kwamba ameingia sio choo cha kike, ni kausha damu ile ambayo ameingia kwa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea hapa katikati, ikiwemo picha ya mama mkwe wake akiwa amevalia kichupi. Wanasema alikuwa amevaa nguo ambayo wengi hawajapendezwa nayo. Tulitoka kuzungumza swala hilo wiki iliyopita. Tukio hili na kile ambacho ulikizungumza, Bado utakuwa na yale yale ya kumwambia Marioo kwa Paula na ile familia, kwa sababu tulizungumza kuhusu Paula, lakini ulimshauri pia kwamba ile familia ya Kajala sio sehemu salama ya kuwa nao karibu.
Mi nadhani Marioo hana wazazi pengine. Mi mamake wa hiari nitakuwa. Lakini pengine mama na baba hawapo. Na kama mama yake na baba yake wapo, sidhani kama wanapendezewa na kitu kile. Sidhani. Awe na mahusiano na mwanamke ambaye mama yake anatembea vile kama yuko bichi. Kweli? Kama mama, alafu mama mkwe, unajua mama mkwe heshima kubwa sana.
Mama mkwe
Zamani ukiambiwa mama mkwe, mama mkwe yani ni mama yako. Sasa mama yako unaweza kumuona vile. Sasa si wanaweza kupakatana wale. Kwa hiyo pale anaweza kucheza akamshika kiuno mama mkwe wake, kavaa kile kichupi na kile kisidiria, sio vibaya kwao. Sema kweli mimi nimwambie Marioo aangalie mbele. Aangalie mbele kazi yake. Kama anamtaka Paula basi waishi wao peke yao nje ya yule mama mkwe.
asimweke karibu Kajala.
Asiyekwe karibu na mama mkwe, mama yake yani. Ye mama mkwe asiwe naye karibu, afanye kama yeye akifanya mapati yake manini yake, mama mkwe asimuite. Ye afanye ya kwake na yule mwanamke wake na hawara wake afanye pamoja, lakini mama mkwe iwe kuna mipaka fulani. Na lazima mtoto wa kiume na wa kike kama vile mama na mtoto wawe na mipaka. Yule mkwe wake yeye analala na yule binti, alafu anaonaje vitu kama vile vya mama? Jamani, dunia imekwisha. Dunia imekwisha, yani dunia iko kichwani sasa hivi.
Lakini Kajala mwenyewe ametoa kauli kwamba huwa hajali maneno ambayo yanayozungumzwa kwa sababu mwisho wa siku hayamsaidii kitu.
Muongo, anajali sana, asingesema. Asingesema. Anajali vizuri. Comment zinamuumiza vizuri. Unajua comment sio lazima usome wewe, si utaambiwa na watu. Watu pia watakuja watakwambia fulani kasema hivi, kuna comment hii na hii itakuumiza ndani ya moyo wake, tukimpasua inamuuma. Inamuuma, lakini unajua watu wanajikaza. Anajitoa fahamu, kajizima fuse, yani kaizima fuse pia ili mradi tu yake yamuendee. Na usikute anafanya vile pia na yeye hayuko sawa.
Ni yale ya tunarudi kwenye afya ya akili.
Yale yale hayuko sawa. Hayuko sawa kabisa. Yaani nasema ukweli hayuko sawa. Kwa sababu ukimwangalia sura yake unajua kabisa yule anahitaji mtu wa karibu yake akae naye, akae. Nadhani jela kulimdhuru. Jela kulimdhuru. Hayuko sawa kweli kabisa.
Na inawezekana haoni athari kwa sasa hivi kwenye haya maisha yeye na mtoto wake.
Hayuko sawa. Unajua athari ya kitu huwezi kuiona sasa hivi, utakuja kuiona baadaye. Umri ukishakuwa mkubwa, pale mikojo inakutoka kila kitu, ndio pale majuto ya Firauni unapojuta, unasema ya laiti mimi ningejua nisingefanya kitu kile.